Wasipotengeneza na mimi, Yanga popote mlipo, msipotengeneza na mimi na nyinyi watu wa Simba, kabla tarehe 20 ya mechi, kama hamjakutana na mimi viongozi wa Simba, nimemtumia message msemaji wa Simba hajanijibu. Wani mpigia simu msemaji wa Simba? Wani mpigia msemaji wa Simba? Nampigia.
Ala. Nakula chuma.
Mimi nakuja hapa na watabiria afu natoa jaza kuja juzi kama hivi, sio koti hizi ni kutumika.
Yaani kila simu zangu napokea kabisa. Oh. Msemaji wa Simba kapokea simu na atasema. Tumfuate msemaji wa Yanga. Wa Simba hajapokea. Yanga. Ni nani Ally Kamwe?
Yuko nje ya nchi. Yuko nje ya nchi huyo.
WhatsApp haipatikani?
Labda mcheki WhatsApp.
Anapatikana, mpige.
Hii mchungaji ana hela bwana, ana vocha wajiungaji. Piga kawaida tu.
Hata kawaida.
Kama kawaida ni nini? Unasema kawaida.
Yuko nchi gani?
La kawaida, la kawaida nafika, la kawaida nafika. Lakini nakata faster.
Dubai sijui. Saudi Arabia au Dubai?
Huyo hapo. Amekata faster tu.
Piga tena. Naam.
Anasema anaweza kujisahau kuishika vibaya simu.
Kakata. Unaona anapokata? Msemaji Yanga anakata, msemaji wa Simba anakata.
Kumbe hujawahi chat naye kabisa.
Ha?
Hujawahi chat naye kabisa.
Kuna huyo anapiga hapo.
Huyu hiyo ya Zimbabwe, hao watoto wangu wa kiroho wa Zimbabwe huyu.
Anasema hujawahi kuchat naye.
Nimeona hamna chatting hapo.
Sasa natoka
Hujawahi naye.
Tarehe 20 tunasubiri.
kwa wale fazi nini?
Twende tarehe 20, msiba utakuwaje mtumishi?
Ni kwamba wanajua Simba watakafanya maajabu tarehe 20. Kama hata niona itakuwa ni kilio kwangu. Serious, hawatoboi.
Simba.
Eh?
Simba.
Kwa sema chui.
Sawa.
Nazungumzia chui, au unatumia swali.
Watafungwa. Sasa pale disha kwa wakachezea kichapo.
Naam.
Ninachozungumza kwamba Simba asiponiona wakasema mchungaji, tunashukuru kwa sadaka hii tunaitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu unaifanya kwa sadaka hii. Naomba ya maji. Ndio nawisha hapa. Yanga si ndio wanawisha. Simama Yesu Yanga. Tulina hapa hapa. Njoo.
Nakumbuka sana.
Mnakumbuka? Sasa kama mnakumbuka mbona mnarejea? Na leo wana Simba na leo mpaka tarehe 20 kabla mtu hamjanitafuta. Mnachezea kichapo kokoko. Na inawa Simba wasipokuja kuniona tu tarehe 20 watachezea kichapo, watalia kama paka. Mimi ndio nimewapandisha pale kwa maji, ni ishara. Wakinifuata tu kuniona, haya maji yatageuka kuwa rutuba kwenye ardhi ya kwa Mkapa, na Mungu atawainua na watafanya vizuri. Wakinidharau imekula kwao. Kwa kusema hayo, Mungu apige ngurumo au abariki sana. Bila shaka hakuna maswali.
Amen.